Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bado matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, wanawake na vijana umetajwa kuongezeka licha ya jitihada za serikali kupunguza kiwango cha ukatili huo kutoka asilimia 30 kufikia asilimia 65. Akizungumza Mei 30, 2019 wakati wa semina siku moja jijini Mwanza ya kujadili namna ya kupunguza mimba katika umri mdogo, Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Muliro amesema ametishwa na takwimu za matukio yenye uhusiano wa vitendo vya ukatili katika mkoa huo.
Kuanzia mwaka 2016, sasa hivi tuna 2019, kwa mkoa wa Mwanza, ambazo zimetolewa taarifa, inawezekana zipo zaidi ya hizi ambazo zimetolewa taarifa, kwa maana kwenye dawati la jinsia. Ndio maana alikuwa anazungumzia swala la sharing of information. Inawezekana takwimu hizi zikawa ni ndogo au nyingi ukilinganisha na idara nyingine, kwa sababu hawakutani kupeana taarifa kulinganisha. Nimeambiwa makosa yaliyoripotiwa ni zaidi ya 210 kuanzia mwaka 2016. Lakini 2017 ilikuwa makosa yenye mahusiano na ukatili zikiwemo mimba za utotoni makosa 358. Mwaka 2018 taarifa zenye mahusiano ya ukatili wa watoto kupewa mimba ambazo zinapelekea kukatishwa masomo ni makosa 513. Ukiangalia tabia ya takwimu hizi, yani crime trend related to masuala ya kupeana mimba, unaona inapanda kutoka 16 ukija 17 ukija 18. Hali hii, wadau mnaoshiriki katika workshop hii, haiwezi kukubalika. Haiwezi kukubalika. Haiwezi kukubalika. Hatuwezi kukubaliana na majibu rahisi kwamba mimba hizi kwa eneo hili ni sehemu ya mila na desturi za watu wanaofanya vitendo hivi. Kisheria sababu hiyo haikubaliki, kwamba ni mila, ni desturi, kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hatuwezi tukakubali kizazi kikateketea katika sura yenye mfumo wa namna hiyo.
Aidha, mkurugenzi wa shirika la Kivulini Yasini Hali alipokuwa akiwasilisha mada ya tathmini ya namna ya kutokomeza ukatili amesema lengo ni kupata taarifa kwa wakati na kuanzia ngazi ya kaya.
Kumpunguzia athari, kwa sababu anaweza kuwa amekubaka na bado akakupa ujauzito na bado akakupa magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri tukapaelewa hapa na tukajadili tutakwenda kufanyaje elimu hii ifike mashuleni, ifike makanisani, ifike kwenye jamii, ifike kwenye kaya, ili waache kuwa wanachelewa inapindi inapotokea awe mtoto wa kike, wa kiume, awe mama, awe nani, umetokea ubakaji, ulawiti, si ndio? Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Lakini sasa hivi serikali inataka kabisa taarifa mahususi kutoka madawati ya polisi, kutoka ustawi wa jamii, kutoka afya zinazoainisha. Sasa lengo la serikali mwaka 2017 ilikuwa ni watu, yani walikuwa kila watu 10, wahanga 10 ni watu watatu tu walioweza kufika kupata huduma na msaada ndani ya masaa 72. Wanataka waongeze iwe kati ya watu 10 watu 7 waweze kufanyaje? Kufika. Sasa ni kweli tutafika?
Subscribe MCL Digital.